Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Jumatatu ya Julai 3 mwaka 2017 amewasili mkoani Mwanza kwa ziara ya kikazi ya siku mbili. Karibu Mwanza, Rais Dr. Magufuli. Hiyo ni kauli ya mwenyeji wa mkoa wa Mwanza John Mongella, na rais akasalimiana na viongozi mbalimbali waliokuja kumpokea uwanjani hapo, wakiwemo viongozi wa dini wakiongozwa na Askofu Tadeus Ruwaichi na Sheikh Hassani Kabeke, mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza. Viongozi hao wa dini wakamwombea dua maalum Rais Dr. Magufuli.
Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ndiwe mpaji wa mema yote. Nakushukuru kwa zawadi ya nchi hii, kwa zawadi ya viongozi unaotujalia, na kwa namna ya pekee kwa zawadi ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Tunakushukuru Mola wetu kwa wakati na muda kama huu kutujalia sisi wana Mwanza, viongozi wa dini na viongozi wa serikali, viongozi wa chama, kuwa na rais wetu mpendwa, Rais John Joseph Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mola wetu kwa kazi anayolifanyia taifa hili, kwa namna alivyojitoa, kwa namna yoyote kupambana kuhakikisha Tanzania inasimama imara, Tanzania inapata maendeleo. Mwenyezi Mungu, tunamkabidhi mja wako huyu katika mikono yako mitukufu.
Baadaye Rais Dr. Magufuli akizungumza kuwashukuru viongozi hao wa dini, amewataka kuwahimiza waamini wao kuendelea kuliombea taifa, lakini pia kuachana na vitendo vya rushwa ili taifa liweze kustawi kimaendeleo.
Nashindwa kusema neno kwa sababu makaribisho ya leo niliyoyapata hapa Mwanza ni aina ya pekee, kwa sababu umenikaribisha na sala na maombi ya Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana, ninawashukuru sana na kweli ninawashukuru sana, nimeguswa sana. Na mimi niendelee tu kuwaomba viongozi wote wa dini zote hapa Tanzania, tuendelee kuliweka taifa letu katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu pekee ndiye atatuvusha katika njia iliyo bora, iliyo salama. Mfano mliouonyesha hapa wa madhehebu mbalimbali kukutana kwa pamoja katika imani moja ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, umeonyesha mfano wa pekee kwa Watanzania. Nina imani kubwa kwamba Watanzania wengine mahali pengine wataiga mfano mzuri kwa viongozi wa dini wa mkoa wa Mwanza ambao siku zote mnamtanguliza Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe nimefarijika, sijawahi kukiona mahali popote. Unafika mahali halafu unakaribishwa kwa neno la Mungu, na neno la Mungu ndio uzima, ndio litakalotuongoza. Ninachoweza kusema tu ndugu zangu, ninawashukuru sana. Baba Shehe nakushukuru sana, maaskofu wote nawashukuru sana. Mtakapokwenda kwa hubiri waumini wenu, kaendeleeni kuhimiza amani, upendo na umoja miongoni mwa Watanzania wote, bila kujali vyama vyetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu. Sisi wote ni wamoja na tu wamoja kwa sababu Mungu aliamua kutuweka hapa Tanzania. Lakini mkaendelee pia kuhubiri waumini wenu wakazingatie maadili ya Mwenyezi Mungu, wasiwe wala rushwa, wakawe waadilifu, wakaitangulize maneno yaliyomo kwenye Qur'ani na kwenye Biblia ambayo yote yanapiga vita ufisadi, yanawahimiza watu wote kufanya kazi. Nina imani kubwa tukisimamia hili, Mungu wetu atatuvusha. Tanzania tumeibiwa mno, Tanzania tumechezewa mno, Tanzania ni tajiri, hatukutakiwa tuwe hivi. Lakini nina imani kwa sala zenu, kwa dua zenu, kwa umoja wetu tutavuka ili dhuluma hii isiendelee kufanyika kwa watu wa Mungu wa hapa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru, nawashukuru sana, asanteni sana. Mwenyekiti, nawashukuru sana. Hizi ndio ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, inaisimamia vizuri.
Kaendelee kumtanguliza Mungu katika yote. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana baba Askofu. Asante sana.
Asante sana mheshimiwa.
Aikambe baba Askofu.
Waweja.
Asante sana baba Askofu. Asante sana. Asante sana. Mwenyekiti, asante sana. Asante sana. Baba, asante sana. Nakumbuka siku ile maneno yako.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Baba Askofu, asante sana.
Karibu sana.
Nawashukuru sana. Nisalimie wote.
Inshallah mzima
Asante sana. Asante sana baba Askofu. Haya, asante sana.
Msafara wa Rais Dr. Magufuli ukaondoka uwanjani hapo kuelekea Ikulu ndogo jijini Mwanza kwa ajili ya mapumziko, ambapo akiwa njiani shughuli za kujitafutia kitoweo ama riziki zikasimama kwa muda kutokana na msafara wa Rais Dr. Magufuli kushindwa kuendelea kutokana na kuzuiwa na umati mkubwa wa wananchi walijitokeza barabarani kumlaki wakiwa wameshika majani na kumshangilia, ambapo kama ilivyohulka kiongozi huyu aliyejipambanua kama mtu wa watu na mtetezi wa wanyonge akalazimika kusimama na kuzungumza na wananchi hao katika eneo la kona ya Bwiru.
Niwahakikishie ninyi, fanyeni kazi. Nataka niwahakikishie kwamba mko salama na serikali hii ipo kwa ajili ya kujali maslahi ya wananchi, na ndiyo maana hata katika bajeti ya mwaka huu hatukupandisha mafuta, tumetoa makero ya ovyo ovyo. Kwa mfano kwenye kilimo tumepunguza karibu kodi ambazo zilikuwa za kero zaidi ya 80. Kwenye uvuvi ziko 5, kwenye mifugo ziko 7. Tumefanya hivi kwa manufaa ya Watanzania wote, lakini tumeamua pia kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wasiendelee kubugudhiwa na watapata vitambulisho kila mahali walipo. Tanzania hii ni ya wote.
Hata hivyo, safari haikuwa rahisi. Rais Dr. Magufuli hakuweza kusimama kila mahali licha ya msururu wa wananchi kujipanga barabarani kote wakitaka angalau kusikia sauti yake, hadi alipofika eneo la Posta, barabara ya Kenyatta, na kisha kuzungumza na umati wa wananchi waliojikusanya eneo hilo.
Ndugu zangu wana Mwanza, kwanza nashukuru sana tumefika salama, lakini nimefurahi sana kwa mapokezi makubwa mnayoonyesha kwangu. Napenda kuhakikishia serikali yangu itafanya kazi na ninyi katika kuhakikisha dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika kabisa. Nataka Watanzania wa maisha ya juu, wa maisha ya katikati na wa maisha ya chini, wote ni Watanzania. Nataka niwahakikishie, na ninamuomba sana Mwenyezi Mungu nifanye kazi kwa ajili ya watu na hasa watu wanyonge. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tumtangulize Mungu, tusibaguane. Sisi wote lengo letu liwe ni moja, kuleta maendeleo ya Watanzania wote. Kuna wakati fulani nilipita hapa, wamachinga walikuwa wanasumbuliwa. Nimeona tutengeneze kabisa kwa sheria. Narudia, hakuna machinga kusumbuliwa. Na ndiyo maana tumeamua kupitia bungeni kwamba tutatoa vitambulisho kwa wamachinga wote ili waweze kuwa na uhuru wa kufanya biashara. Biashara inaanza polepole ndipo utatajirika. Wapo wamachinga wanaweza ukaanza umachinga baadaye ukawa bilionea. Ni lazima tuwajenge Watanzania wetu katika maslahi yao ya kuendeleza nchi yao. Lakini lingine, nimeamua kupambana na ufisadi. Mafisadi wapo wa kila aina.
Anaweza akawa mzungu ni fisadi tu, anaweza akawa Mwafrika ni fisadi tu. Fisadi kazi yake ni kuibia wanyonge, na ndio maana mmeona kwenye madini kule tunavyochezewa. Nchi hii ilikuwa tajiri, tumechezewa vya kutosha. Sasa lazima tuseme basi na iwe basi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuko pamoja kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Lazima Watanzania wafaidike, na ndio maana makodi ya ovyo ovyo tumeanza kuyafuta. Kwenye kodi za kilimo tumetoa karibu kodi 80 tumezifuta ili wananchi wakulima waweze kufaidika. Kwenye kodi ya uvuvi tumefuta kodi zaidi ya 7. Kwenye mifugo tumefuta kodi napo karibu 7 5. Tunafanya hivyo kwa masilahi ya Watanzania wote. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, uwe Chadema, uwe CCM, uwe CUF, uwe huna chama, mimi ni wenu tu. Tanzania hutakula CCM, hutakula Chadema, hutakula CUF, hutakula UDP. Unachotafuta ni kula maisha yako kwa kupata maendeleo ya kweli.
Rais Dr. Magufuli akatembea kwa mguu katika eneo hilo huku akiwaunga mkono wafanyabiashara ndogo ndogo kwa kununua bidhaa zao.
Shilingi ngapi? Wewe unaitwa nani mama? Sasa Kiaruzi akalaila basi nanunua kwa hizo nipe karanga zangu. Nimenunua. Jamani tugawane karanga basi.
Kisha akajielekeza katika uwanja wa mpira wa Nyamagana na kushuhudia vijana wa timu za Buhongwa na Nyamwagwa zikichuana uwanjani hapo.
Ndio umeshafunga eh? Hongera sana. Mlimo laba na Buhongwa. Mlimo baba. Haya, asante sana. Haya basi, asante sana.
Mtazamaji, kwa uchache hayo ni yale yaliyojiri katika matukio mbalimbali wakati Rais Dr. Magufuli alipowasili mkoani Mwanza, ambapo wakazi wa jiji hilo wameshindwa kujizuia na kujitokeza kwa wingi kumlaki, na wale wa mahorofani hawakujali hatari iliyopo na badala yake wakatokeza viwiliwili vyao, angalau si kusikia sauti tu, bali kumshuhudia kiongozi wao Rais Dr. John Pombe Magufuli.